Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni tarehe 28, hiyo ni Septemba mwezi wa 9 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani siku hii ya leo tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba vigogo mtegoni, wapo mawaziri, ma-DC na madeds, wapanga safu za uongozi waonywa. Wapanga safu za uongozi waonywa, hao ni vigogo mtegoni. Rais Samia pia achukizwa na matumizi ya fedha za miradi, atoa maelekezo mapya. Okay, hao ni vigogo mtegoni. Kwa hiyo Rais Samia achukizwa na matumizi ya fedha za miradi, atoa maelekezo mapya. Hiyo alisema kwamba katika kumnukuu, anasema kwamba najua kuna wanaonitizama nilivyo na wakasema huyu mama hakuna kitu. Najua nilisema ndani ya miezi 6 nilikuwa na wasoma na nyinyi mmenisoma, kwa hiyo sasa tumesomana, kazi iendelee. Hiyo ni kauli ya Rais Samia Suluhu alivyowaeleza hao jopo lake hilo la uongozi. Kwa kwenye masoko, vivuko, kwa hiyo vigogo mtegoni, wapo mawaziri, DC na maded. Kwa hiyo wapanga safu za uongozi pia waonywa, au wapanga safu za uongozi pia waonywa. Kwa hiyo habari kamili utaipata katika ukurasa wa 4 na wa 5. Hapa anasema jinsi Mbowe anavyojifariji mahabusu, jinsi Mbowe anavyojifariji mahabusu, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 6 katika gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi bado inaendelea kutujuza kwamba Mongella aunda kamati mzozo wafanya biashara. Huyo ni Mongella aunda kamati mzozo wafanya biashara. Hapa kando nasema kwamba Mengere ajitosa mgogoro KKT. Huyo ni Mengere ajitosa mgogoro KKKT. Katika Habari Leo upande wa elimu asema wahitimu wanapofanya kazi nje ya ndoto zao. Wahitimu wanapofanya kazi nje ya ndoto zao ni vipi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 11, 12 na 13 unapata taarifa kiundani zaidi. Okay, tuachane na gazeti la Mwananchi, twende gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba tajiri kasema Aucho Kaseke nao watangaza vita. Aucho Kaseke nao watangaza vita. Tajiri kasema. Okay, naam. Twende kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, kata kiu michezo ya burudani, kurasa zake za mbele kabisa hapa bado linaendelea kwa kutujuza kwamba katika msimu matokeo ya ligi kuu, Mtibwa Sugar ilikuwa ni 0, Mbeya ikatoka kifua mbele kwa goli 1. Ni matokeo ya jana. Namungo nao ilifunga goli 2 na Geita Gold ikatoka kwa 0. Huko nako Coastal Union walicheza na Azam, nazo zitoka sare ya suluhu ya 1-1. Okay, naam. Twende Msimbazi. Msimbazi wanasemaje? Makocha Simba, makocha hao wasema Simba itarudi kibabe ligi kuu bara. Biashara BC Simba Sports Club itapigwa hiyo game leo siku ya Jumanne saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Karume Mara. Hao ni Simba Sports Club wakicheza na Biashara leo siku ya Jumanne saa 10 kamili. Huo mtanange utapigwa kwenye uwanja wa Karume huko Mara. Okay, hiyo ni mechi ya Kagere na Boko. Naam. Naye Bangala anasa pabaya ni wapi? Zama ndani utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Katika ligi kuu bara leo Jumanne ni Mbeya City vs Tanzania Prison, ambayo game nayo itapigwa saa 10 kamili jioni. Mbeya City na vs Tanzania Prison. Okay.
Mezani na kuleta gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia apiga mstari mwekundu ni kwa watendaji wa serikali, ataka viongozi wapya. Arati kuleta matokeo, ahidi ujenzi wa madarasa 1500, 15,000, atamani baadhi ya masoko kugeuzwa kumbi. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Rais Samia apiga mstari mwekundu. Okay, ni upi kiundani zaidi utapata taarifa katika ukurasa wa 4. Hii ni kwa watendaji wa serikali, ataka viongozi wapya. ARAT kuleta matokeo, ahidi ujenzi na madarasa 15,000, atamani baadhi ya masoko kugeuzwa kumbi. Okay, naam. Apasema Makamba naye amesemaje? Uonevu sasa basi TANESCO. Hiyo ni Makamba asema uonevu sasa basi TANESCO. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, twende gazeti la Majira. Gazeti la Majira kurasa zake za nyuma kabisa upande wa michezo na burudani linaanza kutujuza kwamba 25 waitwa Taifa Stars kujiandaa dhidi ya Benin. Au ni 25 waitwa Taifa Stars kujiandaa dhidi ya Benin. Okay, naam. Hapa anasema Mtibwa Sugar waanza ligi kuu bara kwa kichapo. Huo ni Mtibwa Sugar waanza ligi kuu bara kwa kichapo. Okay, naam. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe siku ya leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka ni 2021. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kwa kutujuza kwamba Samia akerwa chanjo ya corona majumbani, kuwatumbua wakurugenzi madc wanaogombana, agiza masoko yasiyotumika. Endelea kupata taarifa katika ukurasa wa pili. Yaliyomo yamo katika gazeti la Nipashe ndani kabisa humo ina hizi taarifa, inasema Waziri Jafo atoa siku 45 makontena kuteketezwa. Hiyo ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais na muungano na mazingira Selemani Jafo ametoa siku 45. Waziri Jafo atoa siku 45 makontena kuteketezwa. Okay, hapa nasema kwamba wahamiaji haramu 21 watiwa mbaroni. Wahamiaji 21 watiwa mbaroni. Pia hiyo taarifa ya wahamiaji utaipata katika ukurasa wa 5, na katika ukurasa wa 7 utapata taarifa inasema kwamba udhibiti waanza upotevu dawa hospitali za umma. Hiyo ni baada ya waziri wa afya na maendeleo ya jamii na jinsia, wazee na watoto Dr. Dorothy Gwajima amesema udhibiti waanza upotevu dawa hospitali za umma. Okay, inapendeza. Askofu ampa rais kilio cha tozo miamala. Huyo ni askofu ampa rais kilio cha tozo miamala. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 4. Shahidi aeleza kotini jinsi alivyomfahamu Mbowe. Huyo ni shahidi aieleza koti jinsi alivyomfahamu Mbowe. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 3 kwa gazeti lako hili la Nipashe. Nipashe tukigeuza nyuma upande wa michezo kabisa na burudani, hapa inaanza kwa kutujuza kwamba Aubameyang awavulia kofi Makinda. Hiyo ni Aubameyang awavulia kofia Makinda. Okay, na ni striker kutoka kule Manchester United. Simba Sports Club kuanza kutetea ubingwa. Kamwaga achia ngazi huko Azam yashikwa Mbeya Kwanza FC na Namungo za anza ligi kwa ushindi. Huku nini ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Mkude naye arejeshwa Stars kuivaa Benin. Huyo ni Mkude arejeshwa Stars kuivaa Benin. Okay, tuachane na gazeti la Nipashe, tuangalie gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kwa kutujuza kwamba Tanzania, Kenya zaondoa vikwazo vingine 12. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 3. Naam, hapa inasema kwamba Samia acharuka, ataka thamani ya miradi, akemea viongozi waonevu, ataja vipaumbele vyake vinne. Pia ataja vipaumbele vyake vinne na madarasa 15,000 kujengwa. Naam, huyo ni Samia acharuka. Okay.
Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Watumishi wa umma kuelimishwa kuchanjwa ofisini. Watumishi wa umma kuelimishwa kuchanjwa ofisini. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 7. Okay. Naam, hapa anasema kwamba ataka kampeni kubwa chanjo ya corona. Hiyo ni baada ya Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kucharuka. Miongoni mwa mambo amesema kwamba anataka kampeni kubwa kuhusu chanjo ya COVID-19 au corona. Naam. Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba yaanza utetezi bara. Okay, hapa kocha Prison naye atoa ubingwa, aota ubingwa ligi kuu. Hiyo ni kocha wa Prison, Tanzania Prison, aota ubingwa ligi kuu. Okay, kiwango cha Mbeba Mkude Stars, hicho ni kiwango cha Mbeba Mkude Stars. Nao Azam sare kwa sare na Mbeya kwa ushindi, kwanza ushindi. Okay, hiyo ni timu ya Azam, wanaramba ramba, walitoka sare uko Mbeya kwanza na ushindi. Okay, twende gazeti la Uhuru. Uhuru kwa sasa za mbele kabisa hapa inaanza kutujuza kwamba mshtakiwa mwenzake Mbowe awa bubu sababu kuachishwa JWTZ. Okay, naam, makamu wa pili wa rais aguswa jinsi Samia anavyowatumikia Watanzania. Huyo ni makamu wa pili wa rais aguswa jinsi Samia anavyotumikia Watanzania. Hata pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay. Naam, hapa sema kama Dr. Gwajima atoa maagizo MSD NHIF. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. RC Kunenge aja na mkakati kuharakisha chanjo ya COVID-19. Okay, katika habari picha hapa tunaona inatujuza kwamba pochi la mama limefunguka. Pochi la mama limefunguka. Hapa katika habari picha tukiona mama akisimama katikati hapa, vipaumbele miradi ambayo imewekwa hapa, kuna maji, kuna afya, kuna barabara, kuna madarasa, kuna madawati. Okay, pochi la mama limefunguka. Okay, inapendeza. Jafo naye atoa siku 45 kuteketezwa. Kuteketezwa makontena ya mifuko plastiki. Akatoa siku 45 tu. Okay, kuweza kuteketezwa makontena ya mifuko ya plastiki. Gazeti la Uhuru tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Ansu Fati aota ubingwa. Huyo ni kinda wa Barcelona. Ansu Fati amesema ana matumaini kikosi hicho kitatwaa ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza baada ya kupachika bao katika mechi dhidi ya Levante. Okay, na msimamo, Taifa Stars inaongoza katika kundi J kwa pointi 4. Okay, na Taifa Stars ya moto kuifungia kazi Benin. Okay, naam. Kindani zaidi gazeti la Uhuru katika upande wa michezo na burudani utaweza kupata ratiba ya ligi ya mabingwa wa Ulaya. Ratiba ya mabingwa ligi ya Ulaya, tukiona hapo kuna PSG vs Manchester City ambayo game itapigwa saa 4 usiku. Kuna RB Leipzig vs Club Brugge ambayo game itapigwa saa 4 nayo usiku. Kuna AC Milan nao Atletico Madrid. Hapa kuna FC Porto na Liverpool, kuna Ajax. Yani hizi taarifa za ligi kuu, ratiba ya ligi ya mabingwa ya Ulaya utaipata katika gazeti la Uhuru upande wa michezo na burudani, listi yote ipo. Utaweza kuona yao manguli wakichuana, listi zao nani na nani wanamvaa nani. Huko na Mbeya kwanza na Mungo za Peta, Azam FC ikibanwa ligi kuu bara. Okay, hilo ni gazeti lako la Uhuru upande wa michezo na burudani. Twende gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba Dr. Mpango aagiza ujenzi kiwanda Mawese Kigoma. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Hapa habari picha kabisa ukiona hapa Rais Samia anasema Samia vipaumbele ni elimu, afya na maji, ahidi kujenga vituo vya afya katika tarafa 250 zilizobaki, pia kujenga madarasa 10,500 yatakayomaliza uhitaji nchini. Pia ataja ART kusimamia matumizi ya fedha za halmashauri. Tangu ingie madarakani ameshapeleka bilioni 298 za maendeleo kwenye halmashauri. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Samia asema vipaumbele ni elimu, afya na maji. Huko nako Kassim Majaliwa, Rais Samia ana miaka 10 kutuongoza, asema ni utaratibu wa chama cha kumpa rais miaka 10 kuongoza. Okay. Naam. Amesema watakaofaulu la saba wote kuanza shule siku moja. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Okay. Jamvi la habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Taifa Stars kucheza na Benin Oktoba 7. Okay, Mbeya City nayo kwanza ya anza ligi kuu kwa ushindi. Okay, hiyo ni Mbeya City. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo, siku kabisa ya Jumanne tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka ni 2021. Na watakieni siku njema na kuweza kutufuatilia vipindi vyetu vya hapa gazeti, niweza kuwajueni nyinyi kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania. Na watakia siku njema, asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.